Kwa kila hatua unayoipiga kwenye maisha yako, mshukuru Mungu, sema yes, nimefanya hili, limefungua mlango kwa ajili ya kesho yangu. Hakika leo nataka nikwambie kwamba kesho yako inang'ara. Haijalishi ni giza ngapi umezipitia, ni mambo mangapi yamekukwamisha, ni hatua ngapi zimekuwa hazileti matokeo mazuri kwenye maisha yako. Hatua mbaya ambazo umezipitia leo, kweli umeumia, ni kweli umechoka, ni kweli unahisi kukata tamaa na unasema mimi siwezi nikaendelea kwa sababu maisha yangu kwanza nayachukia, kwa sababu kila ninachokifanya hakileti matokeo, kila ninachokifanya kinafeli, kila ninachokifanya mimi nazidi kuchoka, kupoteza pesa, kupoteza nguvu, kupoteza muda, mimi wa nini hapa duniani? Lakini pale unapotamka kwamba mimi ni wa nini hapa duniani, kuna watu wanakuona wewe ni wa thamani. Kuna watu wanasema kwa nini nisiwe kama mtu fulani? Kuna watu wanasema kwa nini nisiwe? Kumbuka, kwa kila mwanadamu hakuna mwanadamu mkamilifu, hakuna yeyote atazaliwa kwamba awe perfect at everything. Kwa kila mwanadamu ana upande wa udhaifu na ana upande wa thamani. Leo nataka nikwambie, hata kama unajiona mnyonge, hata kama unajiona si wa thamani, umechukiwa, umekataliwa, unaonewa, umedhulumiwa na kila mtu, lakini nataka nikwambie una siri na nguvu ambayo unayo na ni ya thamani kwenye maisha yako. Anza kuangalia una ubora gani, anza kuangalia una nguvu gani, anza kuangalia ni kitu gani kimebaki kwenye maisha yako ni cha thamani. Dili na hicho kitu. Watu wengi hapa duniani wanafeli kwa nini? Kwamba wanachukua ule udhaifu waliopitia au walionao kama ni chanzo cha kuwakwamisha, chanzo cha kutojaribu, chanzo cha kutosonga mbele. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi una udhaifu kiasi gani, haijalishi wewe ni mlemavu kiasi gani, haijalishi wewe ni unajiona kwamba ni maskini kiasi gani, anza kuangalia, je, upande wa pili una nini? Una ujuzi gani? Una nguvu gani? Una maono gani? Una upendeleo gani kwenye maisha? Una hobbies gani? Hivyo vitu ambavyo unaona in the positive way, anza kupambana na hivyo. Achana na ule udhaifu, achana na wale wanaokupinga, achana na wale wanaokudharau, achana na wale wanaokubishia kwamba wewe huwezi. Leo nataka nikwambie kwamba wewe unaweza, unafika mbali leo, utafanikiwa mambo makubwa. Amua leo kubadili historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako inataka kuanza upya ikiwa na mambo mazuri, sio majuto na umaskini. Naitwa Kocha Johaness John, nataka ufanikiwe. Ni lazima leo uanze kufanya kitu na upige hatua kwenye maisha yako. Asante sana and see you on the next lesson.